Bwana ni mwema wakati wote. Nipende tena kuwakaribisha jioni ya leo katika vipindi vyetu vya mikutano ya Dar es Salaam Net Event. Tusalimiane kwa pamoja. Dar es Salaam Net Event. Dar es Salaam Net Event 2025. Nuru ya matumaini. Asante. Jana tumeongea mambo mengi kwenye kipindi cha afya ambayo yalikuwa yanatuonesha vitu vinavyokwama katika koo. Lakini kwa sababu ya muda kuna vitu vya msingi kabisa tuliviacha. Vitu hivi kimojawapo ambacho kinatokea mara kwa mara sana ni sarafu. Jamani, unapokuwa na sarafu au umerudi kazini, sarafu zako tafuta sehemu ya kuziweka. Usiziweke ovyo ovyo, watoto wanazikula sana. Unapotaka kumpa zawadi mtoto wako, mnunulie zawadi, usimpe sarafu. Maana sarafu akija mwenzake anamsogelea, sehemu ya kuficha ni mdomoni, na akificha mdomoni ataimeza, alafu itakutoa wewe hela nyingi sana ili kumtoa ile hela. Wewe anakuwa kama yeye ndio M-Pesa. Unakuja hospitalini unatoa hela ili atoe hela ambayo unakuta hela yenyewe ni shilingi 50 au shilingi 100. Kwa hiyo ficha zile sarafu, tafuta kikopo mbali kabisa, ficha watoto wasizione. Na ubaya zaidi wa sarafu, ikienda njia ya hewa yenyewe ni kubwa, inaziba. Lakini katika hizi vitu zote zinazomezwa, kitu cha hatari zaidi ya vyote ambavyo tumekwisha ongea ni betri. Kuna zile saa zilikuwa zamani zilikuwa zinatumia betri, betri ndogo hivi, lakini pia kuna calculator zinatumia hizo saa. Zinatumia hizo betri fulani za mviringo hivi. Ziko kama zinataka kulingana na shilingi 50, ndogo. Zingine ni ndogo zaidi ambazo zinatumika kwenye saa. Wangapi mnazifahamu? Zile kama saa yako imechoka, hakikisha umetoa ile betri, umeitupa, ndio mpe mtoto achezee saa. Ukiwa na calculator inatumia ile betri, usimpe mtoto kuchezea na ile betri. Hakikisha umetupa betri, umetoa, umetupa, ndio unampa kuchezea. Ikiwa una remote au nini chochote kinachotumia hizo betri, mtoto asicheze nazo. Betri ina madhara haya. Betri, kitu cha kwanza, ina chemical. Inapoingia akaimeza, wakati mwingine mtoto anaweza asiseme. Bahati mbaya ni kwamba nyingi ni ndogo. Kwa akiimeza, kama hujamuona atakaa nayo kimya. Itaanza kuharibu ile sehemu ilipokaa. Sasa betri inaharibu kwa kuozesha, yani panaoza. Kwa hiyo pakioza kuna uwezekano pakatoboka, ama kuna uwezekano pakawa na kidonda ambacho wakati wa kuitoa patatoboka, kwa sababu betri ina umeme, lakini pia betri ina chemicals. Kwa hiyo ikiingia inasababisha sehemu ile inaoza, na ikitoboka mara nyingi sehemu ya njia ya chakula imepakana na mfuko wa moyo ambao tunaita mediastinum. Huu mfuko wa moyo unao ambao umebeba moyo, ikitokea betri imetoboa ama hata kama ni mfupa wa samaki umetoboa, bakteria wakienda kule wakisababisha madhara kule ya vimelea vya magonjwa, ule mfuko unatuna na moyo unashindwa kupiga na mgonjwa unaweza ukampoteza. Kwa hiyo betri ya saa hakikisha mtoto haisogelei. Mbali na hiyo, kuna kitu kingine ambacho pia ni kibaya sana. Ningepata hii picha mngeiona. Kuna ule urembo ama kuna gorori. Siku hizi gorori sio nyingi sana, lakini wanaokumbuka kulikuwepo na gorori ambazo watu zamani walikuwa wanacheza. Lakini pia kuna urembo kacha zile za kuvaa mkononi. Sasa kuna zile za vishanga vidogo vidogo, alafu kuna zile za vishanga vikubwa, za kubwa kubwa zile. Zile kubwa kubwa mimi ndizo nazozisemea. Hizo na goroli na shanga Zikiingia njia ya hewa hazishikiki, kwa hata kuzitoa kwake inakuwa changamoto, kwa sababu unavyoishika uitoe inateleza, na inavyoteleza inazidi kwenda mbali. Sasa basi inakuwa shida mpaka tunafikia pointi ya kuhitaji matibabu ya huyu mtu au mtoto yaende kwenye upasuaji, ili mwende kwenye pafu, mtoe sehemu ya pafu ndio mtoe hicho kigololi. Kwa hiyo ninasema haya ili kukuweka kwenye picha kamili. Unapoona mtoto anachezea vile vikacha, kama una mtindo wa kuvaa zile viurembo zile au rozari, kwa wale wanaovaa wanaotumia rozari, ikikuchosha itafutie sehemu itupe au ihifadhi au vyovyote, lakini usimpe mtoto kama kitu cha kuchezea, maana itamletea madhara mpaka utashangaa. Lakini pia kuna zipu za nguo, kuna pete, kuna vidonge, na funguo. Funguo, kuna funguo ndogo ndogo, usiziache ovyo ovyo kwa watoto. Hivi vitu navisema maana ndivyo vinavyotuweka macho usiku. Unaweza usijue. Unajua leo nilikuwa namwambia mtu mmoja, ugonjwa unaweza kama haukuja kuathiri au kukugusa, unaweza ukasema huu ugonjwa haupo. Kwa lugha ya kitaalamu tunasema rare disease. Lakini kama uliwahi kukuathiri ama ukaondoka na maisha ya mpendwa wako, huu ugonjwa hata kama ni ugonjwa ambao haupo kabisa, kwako wewe ni 100%. Wangapi wamenielewa? Sasa basi kuna meno ya bandia. Meno ya bandia, wale watu ambao mnayo, kuna watu ambao wanaweka artificial dentures. Meno ya bandia yanakuwepo. I say, kuwa nayo makini. Watu wengi wanakuja anasema nishangaa sioni meno yangu, lakini kasikia hapa maumivu. Kumbe amelimeza pamoja na chakula. Kwa hiyo wale ambao mna kawaida ya kuyavua wakati wa kula ni nzuri. Sasa usijisahau kwamba una meno ya bandia alafu ikafikia pointi yakakuletea shida. Lakini vitu vyote hivi tulivyoongea pia vinaweza vikakwama kwenye masikio na kwenye pua, hasa kwa watoto. Lakini pia hata kwa watu wazima. Kuna mama mmoja aliwahi kupata shida ya sikio, alikuwa amelala, mtoto wake akiona kama ni mchezo akachukua mbegu za choroko au mbaazi, sijuagi kutofautisha, akamwekea. Alivyoamka akamwambia, mama, nimekuwekea zawadi sikioni. Na kweli alikuwa ameshaweka, zinaelekea kujaa. Kwa hiyo alipohangaika akazitoa kidogo, lakini zingine zikabaki. Ilimsumbua mpaka ngoma ya sikio ikatoboka, sikio likapata shida sana. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinaweza kukwama sikioni, vinaweza kukwama katika pua. Sasa basi, kwenye sikio inaweza ikaongezeka pia wadudu. Wadudu ndio maana tunasisitiza unapopanda bodaboda, make sure umevaa ile helmet. Itakusaidia ikitokea ajali, lakini pia itakusaidia kuepukana na wadudu kuingia sikioni. Sasa madhara ya vitu kuingia katika sikio inaweza ikapelekea ngoma kupasuka, inaweza ikapelekea vimelea vya magonjwa kuingia na sikio likaanza kutoka usaha. Lakini pia madhara ya vitu kuingia katika pua inaweza ikapelekea, unajua pua ziko mara mbili. Hapa kuna sehemu imetenganisha huku na huku. Sasa inaweza kitu kimeingia kimekaa, mtoto hajasema kwa muda mrefu, kinaharibu huu ukuta na kinaunganisha pua, linakuwa tundu hili moja. Sasa hiyo inapelekea mtoto kuanza kubleed, kuanza kutoa damu katika pua, lakini pia kutokwa na harufu mbaya katika pua, mafua yasiyoisha, lakini na chafya za kupitiliza. Jana nilikuwa nimeanza kuongelea dalili za hivi vitu, nikaongelea upumuaji na nikasema ikitokea upumuaji umekuwa wa shida, mgonjwa anakuwa hawezi kutulia, jua hiyo kitu imeenda kwenye njia ya hewa. Leo nitawaonyeshea kwa muda mfupi nini unapaswa kufanya wakati ukikimbizana kwenda hospitalini, ili usije ukafika hospitalini ukakuta na mgonjwa mwenyewe ameshakutoka. Maana mtu akikabwa hewa unakuwa unakimbizana na muda. Lakini pia uwezo wake kama imefikia point hawezi kumeza, jua kimeenda njia ya chakula. Haya ni marudio ya mambo ya jana. Kitu kingine ni kwamba mgonjwa kama ni mtoto, kama wewe mzazi lazima ujue. Jaribu kupeleleza wenzake, waulize unafikiria amemeza nini, ili unavyokuja hospitalini tuwe tunajua. Yani ukituambia amemeza betri ya saa, tutakimbia mbio kuliko ukituambia amemeza shilingi 50. Haleluya. Ukituambia amemeza betri ya saa, ukatuambia alikuwa anaonesha hawezi kupumua vizuri, hiyo itatuambia hivi vitu inabidi ukimbizane ili asije akapata madhara zaidi. Lakini kama anashindwa tu kumeza na amepata, unasema amemeza shilingi 100, shilingi 500, 200, tunajua kwamba hii imeenda njia ya chakula. Kwa hiyo unaweza ukamsaidia kwa taratibu, lakini kwa uhakika. Tunaelewana? Kwa hiyo uliza ujue mtoto amemeza kitu na amemeza kitu hicho muda gani. Ina umuhimu mkubwa sana. Lakini pia mgonjwa anaweza kuonesha akawa na kikohozi cha muda mrefu kisichoisha. Unatibu kinaendelea, unatibu kinaendelea. Lazima uweke ujiulize kwa nini kikohozi hakiponi. Kikohozi kinachoenda zaidi ya wiki 3, mwezi, wengine hadi wameshatibu kifua kikuu, lakini bado mtoto anaendelea kukohoa, jua kuna kitu nyuma ya kikohozi hiki. Lakini pia mtoto anatokwa na harufu mbaya, ukikaa naye karibu unamsikia pua yake inanuka. Au anatokwa na damu kwenye pua moja, anatokwa kila siku na kamasi ama na uchafu kwenye pua moja, sio mbili, ni moja. Jiulize kwa nini hili linatoka hili halitoki? Tuko pamoja? Hiyo inakuwa inakwambia huenda kuna kitu. Kuna watoto tunakuta waliweka godoro humu, waliweka karatasi humu, zishakaa miezi 5 zimeanza kuharibu pua. Kwa hiyo chunguza mtoto wako, angalia akiwa anatoa uchafu au anatoa harufu, jiulize kwa nini linatoa uchafu. Lakini pia likiwa linaziba, tundu moja linaziba, anakuambia mama, tundu hili, pua hili limeziba, pua hili limeziba, lingine hakwambii, jua kuna shida katika pua yake. Lakini pia kwenye sikio sasa, mtoto anakuwa analia, anashika sikio. Lakini pia sikio moja linaweza likawa linatoka uchafu. Hii inakwambia kuna kitu katika sikio. Sasa ufanye nini? Umegundua sasa mgonjwa ameshakabwa na kitu katika koo ama kimeenda njia ya hewa. Kikiwa katika njia ya koo, fanya namna umkimbize hospitali, kwa sababu unaweza ukafika tu kwa uzuri na akahudumiwa. Kikiwa katika njia ya hewa, unaweza ukatumia njia ifuatayo wakati unaandaa usafiri. Usirelax. Lazima ujitahidi kusaidia mgonjwa wakati unafanya harakati za kwenda hospitali. Sasa basi, nitawaonyeshea hapa mfano kitu cha kufanya kama unamuona anapata shida ya kupumua akiwa mtu mzima. Unaweza kutumia njia hii hapa. Kunja ngumi yako, weka hapa karibu na chembe. Sawa sawa, weka karibu na chembe, alafu sapoti na mkono huu. Unabonyeza kwenda ndani na kuelekea juu, ndani kuelekea juu mara 5. Kwa hiyo wakati ukiwa umemwambia yeye aachame mdomo. Lakini pia ukiona inakuwa ngumu, unaweza ukafanya mara 2 alafu ukamsapoti Kutoka nyuma. Kwa hiyo nishikie mic. Kwa hiyo unaweka mkono wako hapa, unabonyeza kwenda ndani wakati unaenda na juu. Namna hii, namna hii. Ukiwa umemwambia aachame mdomo wake. Pole bwana. Hiyo ni kwa watu wazima. Kwa hiyo unafanya zoezi hilo mara 5, na ikiwa bado halijafanikiwa, hiyo itakuwa ni bahati mbaya kwa mgonjwa, lakini mara nyingi hiyo inafanikiwa kama kitu hakijaenda mbali. Kama kimekwenda mbali, bahati nzuri njia ya hewa ikifika hapa inagawanyika kwenda kwenye mapafu ya huku na huku. Kwa hiyo kinaweza kikaziba pafu moja, pafu jingine likaendelea kukusaidia kupumua. Wangapi wamenielewa? Akiwa ni mtoto, hasa wale wa chini ya miaka 3, unaweza ukatumia njia hii. Unaweka vidole vyako katika kidevu chake na jitahidi kumfungua mdomo, na mkono wako mmoja unakaa kwenye mgongo wake. Ashumu huyu ni mtoto. Kwa hiyo mkono wa kwanza uko katika kidevu chake na unasapoti midomo yake ifunguke, na mkono wako unakuwa huu unasapotiana kutoka chini na huku unapeleka mbele. Mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, na ukiwa umemuinamisha namna hii. Unaweza kusaidia kama kitu kimeenda njia ya hewa na hakijafika mbali, ukasaidia kabla hujafika hospitalini, na tukwambie kwamba bahati mbaya umechelewa. Tumeelewana? Nyosha mkono wako kama tumeelewana. Amina. Sasa basi, mambo ya kufanya ili kuzuia vitu hivi kutokea ni kama nilivyoelekeza. Weka mbali vitu vyote ambavyo unafikiria mtoto anaweza akaokota akapeleka mdomoni na vinamezeka. Lakini pia waelekeze watoto sasa athari za hivi vitu. Kuna wale wadogo ambao hawawezi kuelekezeka, wale inabidi kuwalinda. Sasa mwelekeze, kama una msichana wa kazi, kama una mtu yote ambaye ni caretaker anakaa na mtoto, mwelekeze. Maana mambo haya yanatokea mara nyingi hata wazazi wanakuwa hawapo. Lakini pia sasa kwa watu wazima, ukiwa unakula, ukiwa unakunywa, hakiki chakula chako kabla ya kumeza. Lakini pia usiwe ukianza muda wa kula usiwe na haraka sana. Una kiu, kunywa maji kwa utaratibu, liandae koo, meza vizuri yasikukabe. Tumeelewana jamani? Nimeelezea kwa ufupi madhara ya hivi vitu vikienda njia ya hewa. Madhara ni mengi, lakini kubwa ni la kifo, kwa maana ikitokea njia ya chakula ama njia ya hewa imetoboka, hapo tunakuwa tumeunganisha mazingira ya huku ndani ambapo haitakiwi iwe hivyo. Kwa hiyo vimelea vilivyopo kwenye njia ya chakula vinaweza vikaingia kwenye njia ya hewa, vinaweza vikaingia kwenye njia ya kwenye sehemu ya moyo na kupelekea moyo kushindwa kufanya kazi yake na mtu kupoteza uhai. Vitu hivi vinatokea zaidi kwenye misumari, betri, mifupa ya samaki. Lakini pia challenge nyingine ya mfupa wa samaki ni ngumu sana kuutoa. Maana wakati mwingine unaweza ukaenda ndani usiuone. Unaweza ukafanya x-ray usiuone. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana kuuona. Ndio maana tunasema hakiki chakula chako vizuri kwa kutafuna kabla hujafanya maamuzi sasa na meza. Vitu hivi visitokee tu kwamba wewe kula kwako ni automatic. Yani inatokea tu kwamba ushameza. Tumeelewana? Nashukuru kama tumeelewana. Sasa basi, kesho tutaanza somo na mada nyingine, topic tofauti kabisa. Kwa hiyo nipende kuwaalika wote kwa somo la kesho. Mungu awabariki. Tusimame tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa somo hili, tunajiweka mikononi mwako tunapoenda katika vipindi vingine. Kuwa pamoja nasi katika Kristo Bwana wetu. Amen.